Mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya katiba,
Haya ya katiba,
aya katiba,
haya ya katiba, haya, haya, katiba, haya, haya, katiba.
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana. Tunataka tume huru, tunataka tume huru,
Tume huru, tume huru, tume huru, tume huru,
tunataka tume huru, tunataka tume huru.
tume huru, tume huru, tume huru, tume huru.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Arusha,
Wanataka tume huru,
nikienda Unguja,
wanataka tume huru,
nikienda na Mwanza,
wanataka tume huru,
nikienda Kigoma,
wanataka tume huru,
nikienda Ubungo.
wanataka tume huru,
Tunataka tume huru, tunataka tume huru,
tume huru, tume huru, tume huru, tume huru,
tunataka tume huru, tunataka tume huru.
tume huru, tume huru, tume huru, tume huru.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Tume, tume, tume yani gonga gonga.
Tume, tume, tume ni gonga gonga.
Nikienda Tarime,
Wanataka tume huru,
nikienda Dodoma,
wanataka tume huru,
oh, nikienda kusini.
wanataka tume huru.
Moyo, moyo, moyo waniuma sana.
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 Nikimkumbuka Mwamba,
Moyo waniuma sana.
nikimkumbuka Beni,
Moyo waniuma sana.
nikimkumbuka Mbowe,
Moyo waniuma sana.
jembe letu Mawazo,
Moyo waniuma sana.
jembe letu Azori.
Moyo waniuma sana.
Mateso haya yana mwisho.
Yana mwisho, yana mwisho.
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 Mungu ametuweka Tanzania nchi yenye neema kuliko nchi nyingi. Mimi nimezunguka duniani. Unakwenda nchi unakuta ina rasilimali moja tu, mafuta. Unakwenda Israel, jangwani, hawana hata mafuta. Waisraeli wanasema akipewa mzigo mkubwa wa kubeba haombi apunguziwe mzigo, anamwomba Mungu awe na mabega makubwa ya kuweza kuubeba mzigo huu. Ndio maana wamebadilisha jangwa linatoa matunda duniani, kwa sababu Mungu amewapa akili. Wanatumia akili yao kama rasilimali. Ndio maana Israeli iko kushoto Syria, iko Sinani, wako nani, mataifa makubwa. Wao nchi ambayo ni ndogo ina kilomita za mraba 40,000. Mkoa wa Mbeya una kilomita za mraba 62,000. Mbeya ni kubwa kuliko Israeli. Israeli ni kubwa.
Wanasema Waisraeli wamefika pale kwa maombi peke yake. Wamefika kwa jitihada za maombi, lakini na kufanya kazi na kuwa na viongozi waadilifu. Msingi wa taifa hili ilikuwa ni kuendeleza nchi hii. Ndio maana ukiangalia kibbutz, vijiji vya Israeli ni sawasawa na JKT zilizoanzishwa na Mwalimu Nyerere. In fact, JKT zilianzishwa na Waisraeli ndio walikuja kuzianzisha. Kama zingeendelezwa leo tungekuwa taifa kubwa kiuchumi duniani. Lakini tumefeli kwa sababu ya viongozi. Watu wetu ni maskini katikati ya utajiri. Watu wetu hawatibiwi vizuri. Watu wetu wanatembea kwenye barabara mbovu, hawana maji, hawana umeme wa uhakika, elimu zao ni mbovu, hawana uhakika wa ajira, na walioko madarakani hawana ubunifu wa kutengeneza ajira. Huwezi kuajiri vijana wa nchi yako kama unaenda kwenye mgahawa hapa Kyela unakuta tomato sauce ni American Garden ketchup. Tumeagiza tomato sauce kutoka Marekani. Unachukua fedha ya mama wa Kyela ambaye anadondosha tomato sauce kwenye chips, unaituma kwenda kutengeneza ajira, wakati kuna nyanya hapa Kyela zinaoza kila msimu kwa kushindwa kusindikwa. Kama tuna watu wenye ubunifu, ukitengeneza kiwanda cha tomato sauce unapiga marufuku hizo za nje, hicho kiwanda kitaajiri vijana. Mama anayelima nyanya atapata uhakika wa sehemu ya kuuza nyanya yake. Yule kijana aliyeajiriwa kiwandani atailipa serikali pay as you earn. Kiwanda kitalipa corporate tax. Serikali itapata fedha nyingi zaidi, itaajiri walimu zaidi, itaajiri askari zaidi. Kwa hiyo hatutakuwa na vijana mtaani wanaotafuta kazi ya ualimu kwa sababu hawana kazi, kwa sababu serikali itakuwa na fedha za kuajiri. Tunachukua hizo fedha tunapeleka Marekani. Sisi tunaagiza mchele kutoka Pakistani. Mwaka jana takwimu za serikali tumeagiza mchele wa dola wa shilingi bilioni 269 kutoka Pakistan. Hizo fedha ukiwapa wakulima wa Kyela wakanunua trekta, watazalisha mchele ambao hauna wa kuupeleka. Nani anaweza kusimama akasema hawa watu wapo kwa ajili ya kutumikia watu? Wanaoagiza mchele wa basmati kutoka Pakistan, wakati Kyela inalima mchele namba moja duniani wenye harufu nzuri unaoaminika. Watu wa Kyela wanachohitaji ni fedha za kununua mbegu, ni namna ya kutoa maji ziwani ambalo liko hapa Nyasa uwafikishie mashambani. Mchele ni siku 90, ni miezi mitatu, au sielewi mimi. Unachohitaji ni maji. Kama watu wako wana uhakika wa maji, hawatasubiri msimu wa mvua kulima. Baada ya siku 90 watapanda tena, baada ya siku 90 watapanda tena, baada ya siku 90 watapanda tena. Kwa mwaka watavuna mara 4. Wanachohitaji ni trekta, wanachohitaji ni mbolea, wanachohitaji ni maji. Huhitaji kupeleka hizi fedha nje, unahitaji kuleta kwa wananchi, walime, watajirike, wauze.